Yes bana, kutoka Chinangali Park, mahali ambapo tamasha la Serengeti Music Festival ndio litakapofanyika. Tamasha hili litafanyika kwa siku mbili, wasanii 250 kwenye stage moja kwa ajili ya kutoa burudani upande wa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey na sasa hivi kinachoendelea hapa ni maandalizi ya show baadaye baadaye. Unajua wasanii gani wataanza siku ya leo? Wewe dondoka Chinangali Park kwa ajili ya vitu vingine vingi. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera ni Future. Kwa updates kama hizi usiache kusubscribe, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami underscore. Tuko hapa Chinangali Park, lakini pia baadaye baadaye. Thank you for your time.
Hayawi yamekuwa Dodoma, mambo vipi? Mbukweni mianyenye. Sasa tamasha hili limekuja Dodoma. Wizara, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maksudi, kwa kumuunga mkono na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, imeleta ili tamasha. Tamasha hili limeshiba, sijawahi kuona matamasha. Ili tamasha ni la aina yake. Kwanza ni tamasha mpaka sasa hivi lina wasanii wengi. Jana tumemsikia katibu wetu mkuu Dr. Hassan Abbas, lina jumla wasanii 250. Si mchezo. Ni tamasha kubwa duniani na ni Tanzania na ni Afrika. Sasa wana Dodoma, ninachowaambia tu nawahamasisha waje kwa wingi, waje kwa wingi kwa uthamani wa kazi inayofanyika, kazi ya sanaa katika taifa hili. Tumeweka, wizara imeweka kiingilio kadogo tu ka shilingi 3000. Sawa? Kiingilio shilingi 3000. Najua Dodoma 3000 ni ndogo sana kwao, lakini na imani, na ndio maana nawahamasisha wajitokeza kwa wingi waje waone vipaji vya sanaa. Unajua ndugu mtangazaji, sanaa ya mziki ni kubwa sana eh? Sasa hapa serikali imekuja, yani kidogo tu, siku itakuja na kitu kingine chenye mziki, utakuja kuona na mambo mengine.
Yes, naitwa Elia Mjata, ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Tupo hapa Dodoma kwa ajili ya Serengeti Music Festival na tunaona fursa ambayo wasanii wanaipata, lakini pamoja na wadau mbalimbali wa sanaa, lakini pamoja na wananchi, kwamba sasa wanapata fursa ya kuona vipaji na kusherehekea vipaji na kupata fursa mbalimbali. Tunaona wafanyabiashara ndogo ndogo, kubwa, wanaweka mabanda yao kwa ajili ya kupata kipato, lakini yote hii ni chachu ambayo inaletwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwapa wizara uwezo wa kuweza kuandaa matamasha, lakini pia vijana mbalimbali ambao wanajihusisha na masuala ya burudani pamoja na ubunifu kuweza kupata na nafasi na jukwaa zima la kuweza kuonyesha talenti zao. Kwa kweli tunaona ni jambo zuri, na sisi kama Shirikisho la Filamu tunaunga mkono tamasha hili, na ndio maana mimi rais niko hapa kwa ajili ya kuona hili jambo linafanikiwa kwa ukubwa wake.
Naitwa Cynthia Mwambeleko Henjewele, ni rais wa sanaa za maonyesho Tanzania. Pamoja na kupata burudani, lakini sisi tunaongea sanaa ni biashara. Kwa jinsi hiyo wasanii watapata biashara kwa kujitangaza, kwa kuona, lakini vile vile kama unavyoona kuna wadhamini mbalimbali. Au wadhamini pia watakuwa wameweza kujitangaza na pia watu wameweza kuwatambua wakafanya biashara. Bado kuna wananchi mbalimbali wa Dodoma, hususan Dodoma, wameweza kuleta vinywaji, wameweza kuleta chakula, kwa hiyo kipato kimeongezeka. Kwa hiyo nje ya burudani kipato kimeongezeka, sanaa imezidi kuwa kubwa zaidi. Nashukuru. Kwanza namshukuru sana mama kwa kuifanya Wizara ya Sanaa, kufanya Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo kuwa nyumba moja peke yake. Mwanzo tulikuwa na habari na vitu vingine, lakini ametuthamini kwa kutufanya kuwa na wizara moja. Sasa tunamshukuru sana sana, binafsi namshukuru sana kwa kuliona hili. Matokeo yake sasa tunakimbia kama ambavyo unaona.
Hilo la kwanza nazidi kumshukuru, bila kusahau namshukuru pia kwa kuona wasanii kuweza kuwapa mirabaa. Wasanii wameweza kulipwa kupata mirabaa. Na mwisho kabisa namshukuru pia kwa kuona wizara ipate bado mfuko wake wa kiuchumi. Tumepewa bado mfuko wa sanaa kiuchumi. Kwa hiyo kutakuwa na mfuko ambao utawawezesha wasanii kujikwamua kiuchumi, kupata kipato. Kwa hiyo namshukuru sana mama kwa kuliona hili na kulitupia jicho la aina yake kwenye wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mimi naitwa Adrian Nyangamale, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania. Shirikisho linalosimamia sanaa za uoni na kazi za mikono. Niko hapa Dodoma katika viwanja hivi vya Chinangali kuhudhuria tamasha la Serengeti. Tuko hapa kwa sababu tamasha hili ni tamasha muhimu, ni tamasha la kitaifa, lakini ni kuunga jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita ambayo kwa hakika inawekeza sana kwenye ukuzaji wa sanaa na utamaduni. Kwa hiyo uwepo wa tamasha la Serengeti ni moja kati ya vichocheo vya kisekta ambavyo vinasukuma utamaduni mbele, sehemu ambapo kunakuwa na jukwaa la wasanii mbalimbali kuonesha kazi zao. Kama mnavyojua, Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa na ni tajiri sana kwa vipaji vya sanaa. Kwa hiyo tunapopata platforms nyingi kama Serengeti Festival inakuwa faraja kwa wasanii kwa sababu sanaa ni kazi, kwa hiyo wanapata mahala pa kufanya na kuonyesha kazi zao.